Nakuuliza aje, wewe kichwa yako iko sambamba? Unaamuka kwa ndoto unatangazia wazazi wasipeleke watoto shule. Ni mzazi mgani alikuwa kwa TV ama kwa redio saa 7 ya usiku? Wazazi tayari walishatayarisha watoto, wengine wamelipa ile pesa kidogo kidogo wako nayo, wengine wako njiani hawakuona hiyo ukitangaza saa 7 ya usiku, ama ulikuwa unatangazia familia yako, labda mliongea kwako kwa nyumba, ukaamuka umeota ndoto ukakuja kutangazia Wakenya. Wacha kutuletea confusion of the highest order because this is a confused government. Hamjui when kutangaza. Naibu anatangaza in 2 weeks mashule yanafunguliwa, tunaendelea. Ona, waziri wa masomo ameota ndoto usiku saa 7, na wakati aliota akatangaza ya kwamba mashule yasifunguliwe. Tunakuuliza aje, wewe kichwa yako iko sambamba? Unaamuka kwa ndoto unatangazia wazazi wasipeleke watoto shule. Ni mzazi mgani alikuwa kwa TV ama kwa redio saa 7 ya usiku? Wazazi tayari walishatayarisha watoto, wengine wamelipa ile pesa kidogo kidogo wako nayo, wengine wako njiani hawakuona hiyo ukitangaza saa 7 ya usiku, ama ulikuwa unatangazia familia yako, labda mliongea kwako kwa nyumba, ukaamuka umeota ndoto ukakuja kutangazia Wakenya. Wacha kutuletea confusion of the highest order because this is a confused government. Hamjui when kutangaza. Naibu anatangaza in 2 weeks mashule yanafunguliwa, tunaendelea kulingana na vile imekuwa. Alafu na wewe umeota ndoto unakuja unakalia ile naibu wenu amesema, you are contradicting. Mnafikiria sisi Wakenya ni nini? Ama ni watoto mlizaa mkaleta katika dunia, mnatupeleka kama puppets? We are saying no. We are saying no. Organize your government. Shape up na muanze kufanya kazi kama serikali inayojielewa.